Kwa mara nyingine, mtazamaji, juma hili hospitali kuu ya Kenyatta imemulikwa kuwa miongoni mwa taasisi za afya zinazowazuilia wagonjwa wanaoshindwa kulipa bili za hospitali, ikiwa ni magonjwa ama wagonjwa 184 ambao waliozuiliwa na maiti 387. Haya yamebainika wakati maafisa wa Wizara ya Afya walipofika mbele ya kamati ya bunge kuhusu afya kuangazia kinachojiri kwenye sekta hiyo. Mark Namaswa anaarifu.
Jumla ya wagonjwa 184 wamezuiliwa kwenye hospitali kuu ya Kenyatta kutokana na kushindwa kwao kulipa bili za matibabu. Katibu wa Wizara ya Afya Daktari Susan Mochache akidokeza kuwa hospitali hiyo awali ilikana kuwa wagonjwa waliozuiliwa.
Of what benefit is it to them as individuals to hide information from us? Why would you hide that you are not detaining patients and that hospital is not yours?
Na baada ya sukuma sukuma za hapa na pale, hospitali hiyo ikakiri kuwa mnao waliozuiliwa, jumla ya deni za bili za matibabu ikiwa shilingi bilioni 5.6.
And now they have given us the correct information that they have 184 patients currently held.
Hata hivyo, si hospitali ya Kenyatta tu yenye mtindo wa kuweka mateka wa matibabu. Hospitali za kaunti na za misheni pia zipo kwenye orodha hii.
Kagio there is holding one. Kakamega County Referral Hospital is holding 56 patients. Chair, maybe I highlight Nakuru County Referral has about 15. Chair, you can see King David Hospital has about 7. Just these are some of those that have sent us the hospital. Some of the mission hospitals, Chair, are holding, say the Cottage Hospital is holding 5 patients.
Ilibainika pia kuwa maiti hazijasazwa kwenye msururu wa kuzuiliwa kwenye vyumba vya kuhifadhi maiti. Hospitali ya Rufaa ya Kenyatta ikiongoza, ikifuatwa na hospitali zingine.
We now have the full disclosure that we are holding 387 bodies over an amount of 5.9 million that is owed. Chair, with respect to Pandya in Mombasa, we have 3 bodies that are being held in respect to 2.5 million shillings that they've not been paid. Tabaka Mission, there's a one patient being held over 68 million.
Hata hivyo, hesabu hizi ni za vituo vya afya 216 tu kati ya jumla ya 3511 kote nchini. Ripoti hii ikifuatia ufichuzi wa mtindo wa hospitali kuwazuilia wagonjwa na hata maiti baada ya jamaa zao kulemewa kulipa bili. Mark Namaswa,